Tuko katika safari ya kutembelea mikoa kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumekuwa tukitembelea mikoa mbalimbali hasa ile ambayo utekelezaji wake bado ulikuwa unasuasua kwa lengo ya kuangalia kwamba ni mikakati gani tuweke ili kuhakikisha kwamba wakandarasi wanamaliza utekelezaji wa mradi huu kwa muda ambao serikali imeutoa ambao ni tarehe 31 Disemba mwezi wa 12 mwaka huu.
Kikubwa ambacho nimekiona mimi ni kuendelea kuwasihi na kuagiza wakandarasi kwa kipindi hiki cha mvua wafanye juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapeleka nguzo katika maeneo yote ya mradi ili baadaye isije kuwa ni changamoto kufikisha hizi nguzo katika maeneo hayo. Lakini pia hata pale ambapo wanasema kuna baadhi ya vifaa vingine havijafika, basi tunataka nguzo zote ambazo zipo zisimamishwe zote kwa kipindi hiki ambacho mvua ndo zinaanza anza.
Kwenye wilaya ya Korogwe tuna vijiji 17 ambavyo tunavyotekeleza mradi huu wa awamu ya tatu. Kwenye wilaya ya Lushoto tuna vijiji 25, kwenye wilaya ya Kilindi tuna vijiji 19 na kwenye wilaya ya Handeni tuna vijiji 23. Overall ya progress mpaka sasa hivi kwa wilaya zote nne ni asilimia 83, na kwa mujibu wa progress ambayo ilikuwa inatakiwa kwa REA ni asilimia 66. Kwa hiyo tuko juu ya progress ile ambayo ilikuwa inatakiwa.